Kunako Afrika ya Magharibi wanamuita Sadio, lakini Warundi wao wanamuita Saido. Sisi wa Tanzania tunamuita Saidi. Zote zinamaanisha jina moja, lakini huwa zinatamkwa katika njia tofauti. Sadio Kanoute ni kiungo shoka wa Simba. Jamaa ni mzuri hewani, mzuri chini, anaurahisisha sana mpira. Sadio ni aina ya viungo wa kileo wanaocheza katika ardhi yetu. Soka letu haliwapi thamani viungo wa aina ya Sadio. Kwetu kiungo mahiri ni yule anayegusa mpira mara nyingi, anayekaa na mpira bila sababu, anayechelewesha mashambulizi, anayependa kupiga tobo, kanzu na anayependa kucheza na majukwaa. Sadio sio kiungo wa namna hii kama walivyo viungo wetu wazawa. Soka la kupigana tobo na kanzu kisha mashabiki kushangilia jukwani haliko tena katika dunia ya leo. Kwa wazungu soka hili limebakia katika mechi zao za malegend. Huko utaona jinsi Gaucho na Zidane wanavyobadilisha wenzao wanavyodhalilisha wenzao. Jikumbushe lini ulimuona Kevin De Bruyne, Kante, Bruno Fernandes na Naby Keita wamempiga tobo kiungo wa adui kisha wakashangiliwa jukwaani. Jikumbushe tu kina De Bruyne wanashangiliwa kwa pasi zao murua zinazopika mabao. Wenzetu wameshahama katika soka letu, wanacheza soka hili la kisasa. Athman Idi Chuji alituonyesha soka hili miaka kadhaa iliyopita. Chuji alicheza soka ambalo viungo wengi wa kisasa hawalichezi. Wengi wamebaki kushindana kupigana tobo na kanzu. Ni ngumu kukuta kundi la mashabiki wa soka katika kivijiwe vyetu vikimsifu Sadio. Wengi ukitaja jina la kiungo huyo wa Mali wanakuambia hajui mpira. Huwa sishangai napoona kundi kubwa la watu likimkataa Kanoute. Najua kwa nini hatufurahii machoni. Siku ambayo Kanoute atakuja kiwanjani kupiga tobo na kanzu viungo wa timu adui, ndiyo siku atakayotajwa kama kiungo mmoja wa kiungo mahiri. Ndiyo, lakini hili kupokea pasi, kuitoa kwa haraka na kukaa sehemu nyingi ili upasiwe tena, ni ngumu kwa Kanoute kupewa heshima kama wanavyopewa viungo wengine tunaosifu majina yao. Kuna kiungo mmoja mzawa jina Kapuni aliwahi kuniambia kitu kuhusu Kanoute. Asema Mkeyenge yule kiungo wa Simba anayevaa namba 13 anajua sana mpira lakini ni muhanga wa soka letu. Naomba niishie hapo. Hii ni moja kati ya makala ambayo imeandaa moja kati ya waandishi wazuri wa makala ya michezo, anaitwa Abdul Mkeyenge. Ukimfuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii utampata pale, na utampata pia Instagram kwa jina hilo hilo @AbdulMkeyenge1, usiwe? Naam, kile ambacho kinahusiana na michezo utakipata hapa hapa Talent TV. Kikubwa tu ni kuhakikisha unakaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Ikiwa bado hujasubscribe, hujachelewa, fanya hivyo. Lengo ni kupata taarifa zetu zote Instagram na Facebook ni Talent TV. Asante, naomba tukutane kwa wasaa mwingine. Bye bye.